Yes bwana, bado tuko nje ya dimba hili la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Tukutana na shabiki wa Simba Sports. Bwana, kwema kabisa.
Ah, kwema kiongozi.
Mambo anaenda?
Mambo yanaenda kama kawaida mzee.
Mapema kabisa ndani ya uzi wako hapa.
Si unajua tena mnyama akiwa sehemu kama hizi. Ah, yani ukipenda Simba, ni raha tu.
Sawa sawa.
Ni popote pale alipo na wewe unaenda.
Sawa sawa. Ni mwenyeji wa hapa hapa Arusha ama nawe pia umemfuata mnyama?
Ah, nimemfuata mnyama, mimi sio mwenyeji wa Arusha.
Bwana, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Dodoma.
Dodoma. Mpaka Arusha kuja kumfuata mnyama.
Mnyama ndio.
Bwana, wewe kweli shabiki wa damu wa mnyama. Bwana, tuambie namna ambavyo mmejiandaa na mchezo wa leo dhidi ya Fountain.
Kusema kweli sisi katika maandalizi yetu, sawa. Ukiangalia kwanza kosi letu tulionalo, sawa. Na pia hawa Fountain Gate, sawa. Yaani niseme kwamba vile huwa wanapenda kutukamia, sawa. Sasa kwa leo jinsi tulivyojipanga na kosi tulionalo, hapana, wameumia.
Wajipange.
Wajipange sana kikweli, wajipange.
Mbona kama unawatisha?
Ah, siwatishi, huo ndio uhalisia. Yaani huo ndio uhalisia ambao unajulikana tu kwa mtu yoyote. Yaani sasa hivi ukimgusa Simba, umegusa moto mwingine.
Leo wamepanga kuwagusa bega leo.
Hapana, hapana, hawawezi.
Fountain anataka wapige.
Hawawezi, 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 hawawezi. Hawawezi. Watugusa bega sisi? Hamna, hamna, hamna.
Mara mwisho kucheza nao Fountain.
Ndio, ndio.
Msimu uliopita.
Ndio, ndio, ndio.
Mliweza kuangusha alama mbele yao na dakika 7 kijifunga.
Ndio.
Kitu ambacho kinawapa jeuri sana Fountain. Pengine leo mmejiandaa vipi kisaikolojia kuona kwamba haya mambo yakitokea mjue namna ya kuzungumza?
Yaani ile sawa, ile kijana tu aliteleza, unaona? Sasa wao wanahisi kwamba wanatuweza, sawa? Yaani kumpiga mtu mkubwa sisi kana kwamba unamweza. Umemwotea tu. Umemwotea tu. Wale walituotea tukapata ile sare walituotea, lakini kiuhalisia uwezo wa kupambana sisi hawana. Hawana, hawana.
Hawana kweli?
Hawana, hawana, hawana. Kiongozi, mimi nakwambia hawana uwezo huo.
Fountain?
Hawana. Watoto wadogo kabisa.
Msemaji wao Issa Mbuzi amesema jana kwenye tukio lenu la mbuzi.
Ndio. Kula nyama.
Na yeye pia alienda pale akafanya namna yake. Kwa leo kazi mnayo leo.
Uwezo huo hana. Alikuja yani yeye yani unajua niseme kwamba mtu mkubwa huwa atishiwi, unaona? Sasa yeye anatapatapa tu, sawa? Kuona kwamba labda akifika pale na nini watu kwa bado kaja kufanya yake nini, lakini hizo zote ni mbwembwe tu. Hana ujanja huo.
Tuona mchezo huu pengine unaenda kutoa taswira ya mbio za ubingwa kwa upande wenu, kwa maana ya kupunguza gepu. Pengine kama mambo yakienda ndivyo sivyo kwa upande wenu, bado mtaendelea kutupa lawama ama mnachukulia kama sehemu ya mchezo?
Kusema kweli kiuhalisia kabisa Simba kama Simba, sawa? Yaani ukiangalia mechi zake ambazo kacheza na hao watoto wadogo wadogo, mara nyingi sana Simba yani kama vile wanamuonea, sawa? Yaani kupitia kuanzia waamuzi, unaona mpaka na kamati zingine hizi, kwa sababu haiwezekani angalia kama game ile Toyota sare na nani na Dodoma, unaona? Unaona kabisa kabisa kwamba ni kwa jinsi gani Simba anavyokandamizwa. Ila kwa leo hata kama sawa, mpira una matokeo matatu, sawa, kufungwa, sare na kushinda, sawa. Hata kama tuta draw, lakini sina uhakika kama tuta draw kwa sababu leo tuna uhakika wa kushinda. Yaani kushinda ni asilimia zote. Kudraw ni asilimia 2 tu ambazo zipo. Mbili tu. Mbili. Kwenye 100 mbili tu unaweza kwa draw, lakini 98 ushindi ni lazima. Sawa.
Unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanajiandaa kusogea katika viwanja?
Yaani waharakishe mapema sana. Waje yani kwa wingi. Nyama yuko hapa. Sasa wakati tumetoka huko tunamfuata huku. Sembusi walioko hapa? Waje, waje, waje. Waache uoga. Mnyama, yaani ukishabikia mnyama unajiamini popote, unajiamini tu. Popote unajiamini mkuu. Nashukuru sana mkuu. Asante sana.